Tulikofikia sasa hivi Simba na Yanga ni masuala ya kitaifa. Mimi binafsi ni Yanga. Yeye anaombea Jumamosi at least ndugu zetu mfanyaje? Mshinde. Yeye nilichokuwa nazungumza kwamba kwa ubora tukiangalia ndugu zetu mnashinda ushindi mwembamba, goli moja moja. Umeona goli moja moja. Kwa hiyo mjitahidi. Sisi tunaombea lakini bado na nyinyi pia mjitahidi. Oye oye.
Pointi tatu watu wanaangalia pointi tatu.
Umesikia? Tukao tunaangalia pia ilitolewa motisha. Umesikia? Ilitolewa motisha kwamba kila atakayeshinda atachukua milioni 5. Mpaka sasa hivi Yanga ndio wanaongoza kuchukua hela, wamechukua milioni 30. Simba wamechukua milioni 15. Kwa hiyo hapa kuchukua hizo hela pia ni ubora wa kikosi. Umeona? Japokuwa tunawaombea lakini na wenyewe pia wajitahidi. Lakini pia bado hata wakipita unaenda kukutana na Mamelodi aliyempiga Al Ahly 5-2. Kwa hiyo mtakuwa kwenye wakati mgumu. Umeona?
Lakini mechi ambayo mtaenda kuicheza siku ya Jumamosi, watakaocheza Simba inakuwa ni kama fainali kwa sababu ukiangalia kwenye kundi wana alama 6 tu. Wamempiga Vipers nyumbani pamoja na ugenini, lakini sasa wanaenda kucheza na Horoya ambayo inakuwa ni kama fainali, wapate pointi 9 waende robo fainali. Unaiona Simba hii ambayo iko kwa chini ya Robertinho ikipata ushindi siku ya Jumamosi?
Ya, kwa sababu hii ni kama fainali binafsi Jumamosi kwa ndugu zetu watani wetu, yani watani wangu mimi, hii kwao ni fainali kabisa. Kwa sababu wakipigwa wanaondoka. Kwa hiyo kwao ni fainali. Mimi binafsi wanaongea tu hivi. Namwombea ndugu yangu huyu ajitahidi na yeye avuke, kwa sababu si Jumapili sisi tunapita. Shida ni huyu ndugu yetu. Sasa Jumapili sisi tunapita. Sisi yani sisi tunapita. Yeye ndugu yetu Jumamosi kwake ni fainali. Kwa hiyo ajitahidi na sisi tunamuombea, japokuwa ni mtani wangu, lakini namuombea tu kwa sababu tukofikia sasa hivi masuala ya kitaifa, ila mimi namuombea tu, ila Jumapili, Jumamosi ushindi wake ni kama fainali, kwa ajitahidi.
Kwa kiwango ambacho US Monastir walikionyesha kule ugenini, mnadhani mtachomoa bao 2 ambazo mlipigwa ugenini?
Sisi kama Tanzania tumekuwa sana na falsafa nyingi, lakini falsafa yetu kubwa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hii kauli sio tu ya Simba, yani kwa timu yote, mgeni yote atakaye kuja hapa hatoki. Kwa hiyo sisi wenyewe hapa hatoki, na hii hata wenyewe watani wetu pia, hata hiyo kauli waliwahi kuichukua kwetu, na sisi tukawachia waitumie, ndio wanaitumia watoki mtu, basi tumeshawapa. Yeah.
Kwa hiyo Jumapili nyinyi mnatoka.
Sisi ushinda 100% kwa sababu unapozungumzia Yanga ni jitu moja kubwa, yani Yanga imefanya usajili, wachezaji wake ni wakubwa, mchezaji mmoja mmoja ukianza kuchambua yani ushindi wa wazi kabisa, ushindi wa wazi kabisa kwa Yanga. Yaani Jumapili mpira utakaopigwa ni zaidi ya pira moja kubwa. Yeah.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba pamoja mashabiki wa Yanga, lakini pia mimi sio msemaji mkubwa zaidi, lakini nikaribishe pia wasemaji wengine. Okay, karibu sana.
Asante, mambo vipi sister?
Poa, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mombo, natokea hapo bondeni Msimbazi Bangulo hapo.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Kindaki ndaki kasoro jezi tu.
Ehe, Jumamosi mnatoka?
Ah, yani swala Jumamosi sasa unachukua uji unampa mgonjwa anywe. 100%. Mimi natoboa.
Wewe unatoboa?
Nina kila sababu za kutoboa.
Lakini matokeo yenu yamekuwa hayawafurahishi sana mashabiki wa Simba kutokana na inakuwa ni ushindi mwembamba au mnakuwa mmepoteza.
Dada, klabu kongwe kwa Afrika kwenye michuano kama hii ya klabu bingwa ni Al Ahly, ndo namba 1 kwa Afrika. Al Ahly huyo bwana matokeo gani sasa hivi? Sisi tunachezea uwezo tuliokuwa nao. Leti kama hii Simba ingekuwa Yanga, aisee hata hatua isingefika. Na ndio maana katolewa klabu bingwa kwenda shirikisho kwa sababu ana uwezo huo. Sisi tunajua kucheza hizi mechi. Tuna miaka 5 tunacheza hizi mechi. Niulize swali nitakujibu.
Okay, sasa mechi itapigwa siku ya Jumamosi, si ndivyo?
Yeah.
Wewe umekata tiketi.
Bwana, mimi tiketi nimekata tangia Jumamosi iliyopita.
Aya, nitajie first 11 ambao ungependa kuiona ikicheza.
Mimi namba 1 Aish Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Zimbwe Junior, namba 4 kama kawaida yake Inonga Baka, namba 5 Joshua Onyango, namba 6 Kanuti, namba 7 nataka nianze na Fili, namba 8 namchezesha Mzamiru Yassin, namba 9 Jean Baleke Mtumbadi, Mkongo mmoja huyo, namba 10 Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, hakuna somjua. Afu 11 namweka Babu Saido Ntibazonkiza, dawa ya kienyeji hiyo.
Hawatoki. Hawatoki hao.
Endelea.
Hawatoki mtu.
Performance ya Saido Ntibazonkiza kwenye mashindano ya kimataifa imekuwa haijaonekana kama vile ambavyo wamezoea kuiona kwenye ligi.
Ukiongelea Saido Ntibazonkiza kwa hapa Tanzania, tunaongelea mtu mkubwa sana ambaye amecheza ligi 1 Ufaransa amecheza. Kwa hiyo swala la performance linatokana kutokana na timu yenyewe. Ila kwa hapa tulipofikia, kuanzia wachezaji, viongozi, washabiki, yani tupo moto hali ya juu. Bwana ulewa kama atatoboka hii 200,000. Hii 200,000 dadangu, nitakupa namba yangu, utakuja kuchukua kwangu mimi.
Maneno ya bwana, kwa Mkapa wanasemaje?
Yani kwa Mkapa, kwa sababu nilimsikia hapa wenyewe wanajiita mimi hata magongo wazi, wananchi wanakwambia kwa Mkapa toki mtu ikaole ilianza. Sasa mimi nawakumbusha. Yanga ina miaka 27, Yanga ina miaka 27 haijatoboa hatua ya makundi klabu bingwa. Yanga mwaka huu ndo kaenda hatua ya makundi shirikisho, ambapo mimi huko nishapasahau. Mimi huko Simba target yangu kwanza sio robo, ujue dadangu, mimi naitaka finali mwaka huu. Naitaka finali.
Kwa Simba hii.
Kwa Simba hii ya Clatous Chota Chama, kwa Simba hii ya Beleke, Pape Ousmane Sakho hadi leo ana kiatu cha ufungaji bora. Sasa wanaongea nini? Mimi nataka nimuulize swali mwana Yanga. Anasema Simba ya kuungaunga. Mimi na yeye tulikuwa katika ligi moja ya klabu bingwa. Kwa nini yeye kaenda shirikisho? Nimuulize swali huyo.